Watu wote ukiangalia kama magovernors, kama huyu wa Bungoma, mwizi huyu wa wheelbarrow, huyu nauza wheelbarrow 100,000, mwizi. Sasa ameanza kusema oh, milima Wakikuyu, kila mtu nini, sijui ni toilet paper amepatiwa wakihara kwa choo inaandikwa milima. Sijui hiyo wimbo imetokea wapi, milima, milima. Na watu wanajificha kwa serikali kwa wizi. All those people, let me tell you, wakichunguzwa mzuri, mnasema Kawira, they should all go in the prison. Wezi, they are all stealing. Wengine wana makena wanajifichia hapo, sio kitu kingine. Even where you go, huyu governor wa Kakamega, let me tell you, huyo he should be in the prison kama jana. Kentraco, ile mambo alifanya huko, wizi alifanya huko. Lakini watu wanajificha kwa siasa, kwa ukabila. I wish Ruto ataweza funguka macho yake aone ile watu wanadili naye ni watu wa aina gani. They are all thieves in one side. Wezi. Hakuna kitu kingine. Na wengine wanaimba hiyo wimbo ndio wapate njia ya kuiba. Lakini si kusaidia nchi ya Kenya hata kidogo. Na mimi ningeomba kama hii milima imeleta shida sana, milima, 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 mkumbuke bidii ya mtu na maumbile yake ndio inafanya mtu asurvive. You cannot fight with the Kikuyu in milima because they are not even just in milima, they are everywhere. Wako kila pahali wakifanya biashara zao. If they are gifted with their hands, kwa sababu Mungu ametuumba na vipeo ya watu, vipawa ya watu. You cannot fight somebody who is hard worker. You can't. Hata ukimweka kwa mawe juu atafaulu. Hata ukimweka wapi atafaulu kwa sababu ya bidii. Saa hii wanasema oh, Ndindi Nyoro, he was stealing money, ndio alikuwa anafanya. Kuja Bahati constituency, muone ile kazi nilifanya bila kuiba even a 10 cents. Bila kuitisha commission in any contractor. Primary school hapa kwangu ni za ghorofa. My chief out of about 47 nimejenga 43 offices of the chiefs. Na ingine ni kununua shamba na kujenga, kununua shamba na kujenga. A very good office. Future itaweza kuwa ya DC. Hata sehemu zingine ndizo za madio. Mnalia mambo ya mashule. You are thieves. Tangu lini ile pesa tumepewa usawa? Na hata this time umeongezewa zaidi tofauti area fulani. Pesa ya CDF inatosha. Ukija Bahati hakuna shule ya matope. Enda kwa Ndindi Nyoro, enda Central. Very hard working. Ile kazi wanafanya ni kazi ya mkono yao and thinking about the future of their children. They do good things. Hata masomo tangu siku ya mbeberu, mashule ilianza wapi? More it was in Central. Mambo ya kuamini Mungu, more it started in Central. Sasa hii mambo ya chuchuchuchu, ukabila, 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 wakiongoza mtu naitwa Ndwale hapa, nimesikia kitu imekuwa tweeted hapa, sijui kama ni ya ukweli ama si ya ukweli, lakini hata kama si ya ukweli inakaribia ukweli. Lienda huko kuzunguza president wetu huko, akisema oh, vipande free, watu wasikuwe vetted nini. Sasa amefanya president amekuwa awkward like this. Mara anazungumza mambo ya vipande iwe vetted, mara anasema hapana, iangaliwe mzuri, mara anasema hapana, watu wasilipe shilingi 300. And it was gazetted, my president. If you don't remember, gazette it. Don't talk on the when you are going. Gazette it. Useme vipande of course of the young people. Because it is a right in the constitution ya mtu kupata kipande. In fact, hata kupata passport, it should be the cheapest kufungulia wana Kenya kwenda kila pahali kufanya biashara zao. Sasa ndio wanadanganyana huko. Sasa wameona wanaingiza all criminals. Let me tell you, and I am supporting Natembeya. Natembeya, wewe you are man and a half. Let me tell you, Natembeya. Wewe na yeye Natembeya, wachana mambo ya kuzungumza Waluya Waluya. Zungumza mambo ya Kenya. Wewe ni caliber moja. You can make it a president because you hide nothing and you talk the truth. Na tukiwa na watu kama wewe na mimi tunazungumza mbele ya president, tunamwambia hii ni uongo, hii sio mzuri.
Those are the right leaders, na wewe ni mmoja hawa. Na nakushukuru kwako katika Kitale umeandika kabila zote kazi. Hata watu watatajwa mlima umeandika kazi hawa. Umeandika Boteki, umeandika Wanandi, umeandika Kipsigis, umeandika hakuna mtu hujaandika. That is the leaders of the kind of leadership tunataka. Natembeya. Vuruta socks toka sasa hiyo mambo ya Waluo kwenda juu. Tuunganishe nchi yetu. We are few people who can talk the truth and who can help the president to tell him in the face. Hapa iko shida president. Hapa iendi mzuri. Lakini watoto wanatafuta tafuta pesa hapa na kuzunguka zunguka hapa, hawana kazi nyingine. Na wezi. Saa hii wizi iko juu zaidi. Look everywhere, corruption. Judiciary corrupt. Police station corrupt. If you don't have money you can go nowhere. Mahospitali yetu, if you don't have money you can go nowhere. Saa hii nimetoka hapa nasikia hapa maili 10. Wamama wamezaa wamejaa hapa. Nakuru town 900 million imeibiwa. Uende kwa ukuta huko. Bahali ya kuwa registered, pay bill number inaenda kwa jina ya mtu. Ukienda kwa casualty, pay bill number, ukienda kwa.